Mpenzi msikilizaji, hii ni Simulizi Club. Karibu kwenye riwaya hii inayoitwa Mkataba wa Kifo, sehemu ya 19. Mwandishi wa riwaya hii ni Amata Richard, anapatikana kwa simu namba 0734550514. Simulizi Club inapatikana kwa simu namba 0743217523. Na pia kwenye mitandao yote ya kijamii tunapatikana kwa jina hilo hilo, Simulizi Club. Msimuliaji wako ni mimi Abu Sufiani. Mkuu wa nchi aliteremshwa kwa lifti na kuingizwa ndani ya chumba chenye kila aina ya mitambo tiba kwa huduma ya kwanza. Akiwa na chupa ya maji iliyokuwa ikiendelea kuingia mwilini mwake, alikuwa kimya. Wanausalama na madaktari wa ikulu walihaha huku na kule kujaribu kuokoa maisha yake, kwa maana walijua wazi kuwa taifa liko kwenye taharuki, kwani hakuna cha kuficha. Hotuba ile ilikuwa ikienda moja kwa moja hewani na watu walitazama kwa luninga. Walimlaza juu ya kitanda na wote wakasogea pembeni kutazama kinachoendelea, maana mshangao na bumbuwazi ulikuwa dhahiri shahiri nyusoni mwao. Ni siku chache zilikuwa zimepita tangu rais ajiimarishie ulinzi wake binafsi kwa kuifumua idara ya usalama wa kitengo cha ulinzi wa viongozi, State Protection Squad, na jambo hilo likatokea. Kila mtu alichanganyikiwa. Ukimya ulichukua nafasi ya kila kitu katika chumba hicho. Watu wachache wasiozidi watatu, ukiachana na daktari, walikuwa wamebaki. Wengine walitoka nje kuhakikisha mtuhumiwa anatiwa mikononi. Polisi nao walizingira jengo lote la ikulu na viunga vyake. Barabara za kuingia na kutoka zilifungwa. Halikuruhusiwa gari kuingia eneo hilo wala zilizo katika eneo hilo kutoka. Kila kona mbwa wa polisi wenye mafunzo ya hali ya juu ya kutambua wahalifu walifanya kazi ya kukagua kwa kunusa kila gari na kila mtu. Mbwa hao waliweza kutambua harufu ya kitu chochote hatari, hususan mlipuko. Dakika 90 baadaye, Madam S aliingia katika chumba alichokuwa amelazwa rais, akifuatana na Daktari Jasmine nyuma yake. Mlango mzito ukarudishiwa nyuma yao, mlango uliotengenezwa kwa madini ya kutoingiza risasi. Walimkuta mheshimiwa amelala kimya kabisa kitandani, daktari akiwa kasimama pembeni. Vipi, mbona hakuna kinachoendelea? Akauliza. Tumeshamwandaa tayari kwa safari, yule daktari akajibu. Mkuu wa nchi alikuwa na bandeji kubwa iliyotona tone la damu lenye ukubwa wa wastani kwenye eneo lake la kifua. Alitulia kimya pale kitandani. Mwanamama huyo akamgeukia mtu wa kwanza ambaye ni afisa usalama mwenye mamlaka yote juu ya rais. Yeye alikuwa amesimama pembeni mwa kitanda. Kinachoendelea? Usafiri unaandaliwa na muda si mrefu tutaondoka kuelekea London kwa matibabu, akajibu yule mwanausalama. Akamchukua Madam S kando na kumpa taarifa kuwa risasi ile haijaleta madhara, kwani ilifika kwenye kizuia risasi. Akaelewa. Hivyo utaratibu unaofanyika ni kumuondoa ili kuwaaminisha watu kwa kiongozi wao yuko mahututi. Naweza kuongea naye? Akamuuliza. Bila shaka. Madam S akamkaribia rais na kumuinamia. Tumemkamata anayetaka kukuua, akamnong'oneza. Rais akatabasamu. Unaweza kupona sasa, mheshimiwa rais, Madam akamwambia tena. Rais akainuka na kuketi. Asante sana Selina, uliloliota ndilo haswa lililotokea. Akajiweka sawa. Risasi hazikunifikia japo lilikuwa tukio la kuogofya sana. Sasa naomba muambie waandishi wa habari wasitoe habari yoyote zaidi ya kuwa rais amedunguliwa basi, na hali yake ni mbaya. Waandike hivyo hivyo. Maneno hayo alimwambia mlinzi wake namba 1, naye akampa taarifa msemaji wa serikali.
Huko nje waandishi walikuwa wakisubiri tamko la serikali. Walipomuona msemaji huyo wakajiweka sawa. Ndugu wanahabari, kwa kifupi kama mlivyoona, rais ameshambuliwa, ameumia vibaya na hali yake ni mbaya. Hivyo Ikulu itamsafirisha mchana huu kwenda London kwa matibabu. Taarifa yoyote mpya mtapewa kutoka hapa tu. Asanteni. Akamaliza mazungumzo yake na kunyanyuka. Waandishi wa habari waliokuwepo walianza kumgombania, kumtupia maswali, lakini aliondolewa mara moja na watu wa usalama. Mlango ukafungwa na dakika zisizopungua 5 gari la wagonjwa la jeshi likawasili. Kama ilivyopangwa, rais akafungwa vizuri katika kitanda na kuondolewa. Ni watu wasiozidi 5 tu waliojua kuwa rais ni mzima kabisa, lakini wengine wote waliaminishwa hivyo kuwa mheshimiwa ana hali mbaya. Msafara wa magari ya Ikulu ukaondoka kuelekea uwanja wa ndege. Lile Defender likawasili ndani kabisa ya safe house inayotumiwa na TSA inayojulikana kama shamba. Upande wa dereva Skoba akateremka akiwa na soksi lake usoni, na upande wa pili Chiba naye akateremka. Walikuwa wawili tu ndani ya gari hilo. Wakafungua mlango wa nyuma na kumkuta Tracy akiwa hoi kajilaza. Wakamteremsha na kumshika huku na huku. Moja kwa moja wakamuingiza ndani ya jumba lile mpaka chumba wanachokitumia kuhifadhi watu kama hao. Wakamsukumia huko na kuufunga mlango ule mzito uliotengenezwa kwa shiti nene ya chuma. Akatua sakafuni kama mzigo, hajiwezi, ujanja wote mfukoni. Hakutaka kuamini kabisa kama amewezwa na kijana huyo ambaye yeye alimuona si chochote si lolote. Mikono na miguu yake iliyofungwa barabara ilimnyima uhuru wa kufanya lolote. Ndani ya chumba kile alikuwa yeye tu, sakafu tupu, baridi, hakukuwa na dirisha hata moja, na kujazwa na hewa nzito. Pembeni mwa chumba hicho kulijengwa karo la kuogea ambalo tu ungeweza kuingia mzima mzima. Upande mwingine kulikuwa na kitu kama kabati lililotengenezwa kwa chuma kigumu. Lilishabihiana kabisa na yale masefu ya kuhifadhia noti katika benki. Hakuelewa na wala hakuamini kinachoendelea, maana katika kazi yake hiyo, maisha yake yote aliwahi kutekwa na akafanikiwa kutoroka, lakini mara hii alihisi kabisa kila kitu hakiwezekani. Alijua kuwa yupo katika chumba hatari, kwani mtindo wa chumba kama hichi anaujua. Akatulia kimya katika sakafu ile baridi. Usiku wa saa 7, Madam S, Amata, Gina na Jasmine waliwasili katika jumba hilo maeneo ya Geza Ulole, upande wa pili wa jiji la Dar es Salaam. Kwa jinsi jumba hilo la kizamani lilivyojengwa, gari huingia ndani kabisa, hivyo ni vigumu kujua nani kaingia au nani katoka. Madam S na vijana wake wakateremka na kuingia ndani ya jumba hilo na kuungana na Skoba na Chiba ambao wao walimleta Tracy. Mtu wetu yupo? Madam S akauliza. Yupo, Chiba akajibu huku akisalimiana na bosi wake huyo, mwanamama hatari katika medani za kiusalama. Amata na Gina wakaongoza moja kwa moja kwenye kile chumba ambacho Tracy alikuwamo. Mara baada ya kubofya tarakimu maalum za kufungua mlango huo, waliingia na kumkuta mtu wao akiwa kajikunyata kwenye moja ya kona za chumba hicho. Gina akafungua ule mlango wa kabati kwa kutumia ufunguo wake kutoka katika lile kabati. Akavuta kitu kama meza na kufyatua kiti kilichounganishwa pamoja navyo. Tracy alibaki katoa macho, hakutegemea kama sehemu hiyo inaweza kubeba vitu vyote hivyo. Amata akaliendea lile karo na kufungua maji, akahakikisha limejaa vyema. Aliporudi pale kabatini, akachukua gloves na kuzivaa huku akimwangalia mwanamke yule. Tracy Tasha, akamtaja kwa jina, muuaji wa kugodi unayejua kuua kwa kila mbinu, sasa upo mkononi mwangu, Amata akasema huku akimfuata. Yule mwanamke akainua uso wake na kumtazama kijana huyo huku akihesabu hatua zake kila anavyozidi kumkaribia. Amata akachuchumaa na kuutazama uso wa Tracy jinsi ulivyovimba kwa kipigo na ngozi yake iliyovilia damu. Nataka unieleze mambo matatu tu. La kwanza, kwa nini ulitaka kumuua rais wa nchi? Pili, almasi zilizoibiwa Mwadui ziko wapi? Na tatu, nani aliye juu yako na yuko wapi? Hutosikia lolote kutoka kwangu nyani we, Tracy alijibu kwa sauti kavu na kumtemea Amata mate usoni. Kitendo kile kilimfanya kijana huyo kufura kwa hasira. Alijivuta na kumtandika kichwa kimoja kizito. Tracy akajibamiza ukutani na aliporudi akajikuta kakamatwa barabara na mkono wa kijana huyo. Amata akamburuza mwanamke huyo na kumtumbukiza kichwa chake kwenye lile karo la maji. Tracy alihangaika huku na huko kwa kuwa aliishiwa pumzi zaidi, alikuwa akinywa maji tu. Akamuibua kama sekunde 5 na kumzamisha tena. Tracy alikohoa vibaya alipoibuliwa mara ya pili. Nani kakutuma? Nani bosi wako? Amata akauliza. Tracy akatikisa kichwa kushoto kulia, ikiwa ishara ya kukataa kusema. Amata akarudia zoezi lile lile. Alipoona anaanza kutapatapa akamuibua. Nase. Tracy akakohoa na kutapika. Sema, nani bosi wako? Tracy badala ya kujibu akabaki kuhema kwa nguvu huku akikoroma. Mapafu yalijaa maji. Gina alikuwa kando kimya. Aina ile ya mateso hakuipenda hata kidogo, ukizingatia ilishakatazwa kwenye jumuiya za kimataifa. Amata akampa ishara Gina, naye akaleta shubaka dogo. Amata akakifungua. Ndani yake kulikuwa na zana mbalimbali zenye kazi tofauti tofauti. No, no, no. Let me say please, please. Tracy akakubali kusema. Haya, sema haraka. Nani bosi wako? Amata akamuuliza huku sura yake ikikosa chembe ya huruma. Tracy aliendelea kukoroma na kutapika. Sema. Amata alipaza sauti. Robinson, Robinson. Tracy akajibu huku akiendelea kutapika maji na kupumua kwa shida. Tracy alikohoa sana mpaka akaanza kutapika damu. Haikumchukua dakika hata 5 akapoteza fahamu. Bila kuchelewa, Daktari Jasmine akawahi kuingia kwenye kile chumba na kumpa huduma ya kumfanya abaki kuwa hai. Akamfahamisha na kumpeleka chumba kingine kilichojawa vifaa vya kutosha kwa huduma zaidi. Madam S alibaki kimya akifuatilia kila kitu kupitia runinga kubwa iliyowekwa kwenye chumba maalum cha utambuzi ndani ya jengo hilo. Mara Amata alipoingia ndani ya kile chumba, akamtazama kwa jicho kavu. Amekufa? Akamuuliza. Binadamu hafi kirahisi mama. Zaidi ya jina, kuna lingine? Akamuuliza Amata. Hapana, kamtaja bosi wake Robinson tu. Lazima atafutwe popote alipo duniani, Madam S akamwambia Amata. Chiba alikuwa ametingwa na kufuatilia kitu fulani kutoka kwenye kompyuta yake. Amata, akaita. Tracy hakuwa peke yake, kuna watu hapa, naona wanatoroka, akamwambia huku akimpa ishara ya kumwita. Amata na Madam S akawasogelea pale na kuangalia kupitia ile kompyuta. Umejuaje? Kila kitu nimechukua kwenye simu ya Tracy ambayo nyinyi wote wala hamkuiona ilipoanguka, akawajibu. Tracy ilikuwa achukuliwe mara tu baada ya kukamilisha kazi. Baada ya hawa watu kugundua kuwa George aliyepewa jukumu hilo hapatikani kwa simu, hilo kwao lilikuwa jibu kuwa ameuawa. Na ni kweli, hawakukosea. Kikosi namba 2 kilichokuwa tayari jijini Dar es Salaam kwa siri kikaingia kazini. Kilifuatilia kila analolifanya Tracy kwa siri vile vile. Katikati ya madau ya wavuvi pale Mgogoni, hawa jamaa nao waliegesha la kwao pasi na kujulikana. Mbinu ilikuwa ni kumchukua Tracy na kupotea naye.
Walipojua kuwa amekamilisha kazi, ndipo akampa ishara hiyo ya wapi akimbilie, lakini bahati haikuwa yake. Walishuhudia akiingia kwenye mikono ya TSA akiwa umbali wa mita 5 tu na pale walipo, ndani ya soko kubwa la samaki. Trey hakuwajua na hakutakiwa kuwajua, na wao hawakuweza kufanya lolote, kwani walijua wangefanya jambo tu basi pangegeuka uwanja wa vita. Ikawabidi kuondoka haraka iwezekanavyo, na walitakiwa kutoka kabisa nje ya nchi kuelekea Afrika Kusini.
Shit!
Madam S akang'aka.
Amata, Chiba, Skoba, wawahi kabla hawajavuka mpaka. Hawapo mbali hawa.
Akawaambia, yeah, wanitafuta Morogoro saa hii. Chiba akaeleza. Sasa hawa tusiwasumbue na wala pakuwakamatia pasiwe kwenye makazi ya watu. Tuwabane kwenye pori moja hivi usiku huu huu.
Amata akatoa wazo.
Ndiyo, hata polisi wasijue. Unaonaje hiyo?
Chiba akamuuliza Amata.
Hiyo imekaa vibaya. Labda tuwasubiri pale karibu na Igalagala kwenye ile kona mbaya ya Ruaha, pale eneo ambalo tunaweza kushusha chopa kirahisi.
Amata akajibu. Wote wakaafikiana. Safari ikaandaliwa haraka haraka kwa baraka zote za Madam S. Wakiwa katika kuagana, Daktari Jasmine aliingia katika sebule ile. Vipi? Madam akamuuliza. Tracy amekufa,
Akamjibu. Madam S akamtazama Amata kwa sekunde kadhaa, kisha akawaruhusu kuendelea na mpango wao. Kila kitu kitakuwa sawa,
Amata akasema na kuinuka akaondoka na kikosi chake.
Mwandishi Amata Richard amefikia mwisho katika riwaya hii ya Mkataba wa Kifo, lakini ameacha maswali mazito. Je, Kamanda Amata ataendelea kuwafuatilia waliokuwa na Tracy Trasha au ni nini kitaendelea? Ili kujua yote haya, usiache kufuatilia Simulizi Club. Tunapatikana mitandao yote ya kijamii kwa jina hili hili, Simulizi Club.